She's just a friend. Just a friend. Na lunch mmekaa pamoja. Mkienda nyumbani mko pamoja. Mkikuja kanisani mko pamoja. Kama ni katikati ya wiki mko mjini mko pamoja. Alafu unaambia watu she's just. Point number 1, umefungia vijana wengine, umeweka lock na ukuta. Wanakuona wanajua hao wako pamoja. Mimi nilipokuwa hii makanisa ya Nomino niliona hiyo shida sana. Niliona vijana wanafungia wengine. Sio intentionally. Yeye ameweka msichana karibu na hana intention. Na unajua yule msichana naye anajua huyu kuna vile ananiona. Na wewe hauna maneno hayo. Na yeye anaona wewe unapanga maneno. Sasa hapo kuna conflict. Conflict. Yeye anajenga gorofa KICC. Yeye anajenga kabisa. Wewe hauna habari. Wewe akili yako iko kwa mambo mengine. Lakini kila saa mko pamoja. Maana wewe ndio ulimpatia hiyo signal. Never keep a lady too close if you do not have any intention. Nitaitafsiri aje kwa Kiswahili? Ndio wengine wananiambianga, we technical team. Wengine wananiambianga, unajua mtumishi, sisi hatuelewi Kiingereza. Usimweke msichana karibu, karibu sana, too close, kama hauna nia ya kuingia katika uhusiano na yeye, kwa sababu yeye akili yake ni dhaifu. Maandiko yanasema. Kwa hivyo yeye ataanza kubuild. Kitambo ukuje kujitoa hapo. Wakati mwingine utaulizwa hata na wazee wa kanisa, na huyu ni nani? Ama msichana anaulizwa, na huyu ni nani? Huyu ni boyfriend yangu. Unapigwa na butua. Kwa sababu gani? Wewe ndio ulifanya makosa. Kwa hivyo kama hauna intention ya kuoa ama kuanza swala lote la uchumba, keep them at a distance. Itakusaidia kijana. Kwanza itakuweka jina yako inakaa nzuri. Maandiko yanasema wakiwa nyumbani wanajua. Ndio msichana simu ikizima anapigia wewe. Na mbona na point point ni wewe unaenda kuoa? Unaona? Anaweza kukupigia hata simu. Habari ya Kevin, uko wapi? Asante. Umenionea msichana wangu? Tuko naye. Moyo inatulia. Huyo ni mama. Mama anafurahi. Ule ni kijana ambaye tunamfahamu na ni wa imani. Ni wazazi wa gani ambao hawatafurahia msichana wake akiwa katika uhusiano na kijana aliye katika imani? Ni yupi atafurahi? Lakini waacha apatikane na jangili. Hawa wasichana tunaowaona hapa ni wetu. Unajua kuna movement zingine tumeingia ama ninaziona kwenye mitandao, nasema unajua dunia inaisha 2031, hakuna mambo ya uhusiano sasa, tukae kando. Na bado wanawakiana tamaa wao kwa wao. Wao tu unawakuta katika hayo maswala. Sasa maandiko yanasema kuna tabia ambazo sisi kama wana matengenezo, vijana haswa, haitupaswi kuingia kwayo. Haitupaswi kuingia kwayo. Mwanzo 26:5. Mwanzo 26 anzia mstari wake ni wa 7. Genesis. Watumishi, barikiweni sana watumishi. Hii vita inakuanga kali saa zingine, lakini tunavumilia. Shetani tumemzoea kuvamia mitandao nini, sijui speaker hiyo matatizo, lakini tuko sawa. Haya, soma hiyo
Inasema 26:7, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe.
Genesis, soma. Huyo ni Isaka.
Akasema,
Alikaa katika nchi ya ugeni kwa muda mrefu. Watu wa nchi hiyo wakamuuliza kwa habari za mkewe, na huyu ni mke wako kweli? Akasema nini?
ni ndugu yangu huyo, maana aliogopa kusema
This is my sister. Aliogopa kusema ni mke wake. Kwa nini?
ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka.
Kwa nini? Alihofia ya kwamba atauawa kwa ajili ya nani? Kama angesema ni mke wangu, alihofia atauawa wamchukue. Akasema huyu ni sister yangu. Endelea.
Kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Alikuwa
Mzuri wa uso.
Alikuwa amepaka poda.
Mzuri wa uso.
Natural.
Natural beauty.
Natural beauty.
Yeah.
Ule wa kienyeji kabisa.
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 Kabisa. Bila makeup.
Oh. Hana makeup. Alikuwa mzuri wa uso kama ukina Danieli katika Danieli 1. Basi vijana hao walikuwa wazuri wa uso.
Wa uso.
Ndio hiyo inaitwa natural beauty. Ndio huyo Rebeka. Utamuona Rebeka wapi leo? Ingia makanisa ya kesho kama Sunday ndio utashangaa, ama hii nomino ingia huko.
Utapata wamejipotoa, wamekaa huko, wanakaa kama wako na huko. Unaona zile madoli zinavalishwa manguo huko kwa stall zinauza. Niliona mwingine amejipotoa kabisa, anakaa doli kabisa. Na makope iko hivi. Na hiyo kope yake ame-extend kidogo. Anakaa kama Spider-Man. Yule anaruka kwa maukuta. Ana Spider-Man akiruka, ng'aa, macho imefika pande hii na pande hii. Kope za macho ziko hivi. Huyo Rebeka alikuwa mzuri wa uso. Endelea.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi,
Sasa makosa ikatokea. Maandiko yanasema huyu Isaka alipokuwa amekaa katika hiyo nchi siku nyingi, Abimelech
Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani.
akafanyeje? Unajua alikuwa amesema ni sister yake, si ndio?
Ndio,
Sasa siku moja mfalme akachungulia wapi?
dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe.
Kisha anacheza cheza na nani?
Na Rebeka mkewe.
Anacheza cheza kabisa, si ndio?
Ndio,
Pengine alikuwa anamgusa hapa anaruka, si ndio? Kucheza. Sikilizeni vijana. Sikiliza wewe, I'm very serious. Siku moja nilikuwa Egerton University, nitakuonyesha. 2010 niliitwa katika seminar. Hizi seminar za courtship nilianza nikiwa na 21 years. Na sikuwa nimeoa. Nilikuwa nahubiria watu 800 wamekaa mpaka huko. Nitakupatia story saa hii. Hiyo ni 2008. Egerton University. Hey, nitakwambia saa hii huko. Na ni Wasabato walikuwa wanafanya hiyo vitu. Sasa maandiko yanasema, hili andiko linasema akachungulia dirishani. Kumbuka alikuwa amesema ni nani huyo?
dadake
Si alisema ni sister yake. Alipochungulia akaona Rebeka, Isaka anacheza cheza.
anacheza cheza na Rebeka.
Unajua kucheza cheza na Rebeka? Kucheza, alafu maliza ndio niwaonyeshe.
Abimeleki akamwita Isaka.
Akaangalia vizuri hiyo mchezo. Kuja hapa bwana. Akamuita. Maana aliangalia hiyo mchezo.
Mchezo.
Akamuita kwa haraka. Akasemaje?
Yakini huyu ni mkeo?
Kwa hakika huyu ni mke wa.
Ni mke wako.
Maliza.
Mbona ulisema ni ndugu yangu huyo?
Kwa nini ulisema ni sister yako? Kwa hakika huyu ni nani?
Mkeo.
Nini kilimuonyesha huyo ni mke wake?
Kucheza cheza.
Mchezo. Alikuwa anashikana anacheza. Anashika hata kiuno yake waki. Unaona? Anashika pande hii, pande hii, anakimbia, anashika hapa, anaweka mkono pande hii, unaona? Mchezo ya waliooana. Ndio unaona katika courtship, unajua courtship haimaanishi utaoa huyo mtu, si kinaweza umana na hapo. Mkose hata kuelewana. Ndio hiyo nabii inasema unamuacha kwa ukwe. Sasa unamuacha na mlishacheza cheza. Unaona sababu ambayo tunaambiwa tusicheze cheze na wasichana hata katika courtship. Wacha hiyo maneno. Maana kinaweza umana. Nimeona watu wengi wanacheza na wasichana katika courtship, baadaye wanaachana. Msichana analia kwa choo, karibu anakula sumu. Maana huyu kijana alimzoesha mchezo. Mbinguni inaandikwa anacheza cheza na yeye. Sasa tunangojea ile siku anaenda kuachana. Cheza cheza na yule utaoa. Kama utaoa, wachana na mchezo hiyo. Kwanza hiyo mchezo hufai kuingia. Hiyo ni mchezo ya wale waliooa.
Bwana.
Mimi na mke wangu tunaweza cheza cheza ama mzee oana. Unakuta mke wa huyu anacheza na huyu mwanaume baada ya kanisa. Habari yako? Kai. Na mume wake akopa. Mchezo kwa kanisa. Mjaziona nomino makanisa kama ile kubwa kubwa ama ile Central Church iko town. Watu wanatoka pale nje after service, unaona ni mchezo. Na ni mzee wa kanisa anashika mke wa mwingine. Ndio na mwingine amekuja kufuruta mzee wa kanisa. Na wewe toka kwa mke wangu. Wakorintho wa kwanza 7:1. Wakorintho wa kwanza 7:1, technical team. Tuko sawa? Wakorintho wa kwanza, soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 7 inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguze mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa,
1. Inasemaje? Ehe. Ndio. Kwa sababu ya zinaa.
kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Endelea. Tunawa encourage vijana wetu wa refrain from activities ambazo watu wakiwaona wataona ya kwamba ni vijana wa dunia. Unajua vijana wa dunia wamejaa hapa. Wakijaa hizi matatu wakienda kwenye sherehe zao. Si unaona vile wanacheza cheza kila mahali, si ndio?
Biblia imekataa. Kwa hivyo lazima tuwe na heshima. Ndio naona Timotheo anaambiwa mtu asidharau ujana wako. Pengine umechumbia kijana hapa, mko na miaka 2 katika kuchumbiana sasa hivi, na mama yake hakujui, na mko na haujulikani hata kwao. Fanya hima, weka mambo wazi, Mungu atabariki mipango mlio nayo. Maandiko matakatifu yanaendelea kutuhimiza. Haya ndiyo masuala tunayoyazungumzia. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuondokea, masuala ya ndoa, masuala ya imani katika ndoa hatuwezi kuondokea. Tuligundua ya kwamba vijana wa Eli walifanya makosa. Mnakumbuka makosa gani walifanya vijana wa Eli? Na unajua walikuwa ni vijana wa priests. Unajua ni dhambi gani walifanya? Mnakumbuka eh? Walianza kufanya nini? Walianza kuzini na kulala na wanawake wapi? Katika hekalu. Wewe unadhani hilo jambo si normal? Yaani unadhani hilo jambo si jambo ambalo halishuhudiwi leo? Linashuhudiwa. Sababu kuu ni gani? Ya kwanza ni kwa sababu vijana wengi hawaja kuwa na kitu kinaitwa self control.
Control.
Self control. Self control. Unaona Biblia ikasema katika Methali 5 mstari wake ni 20. Proverbs chapter 5 verse 20. Mwanamke yeyote ambaye haujamuoa anaitwa a stranger, a strange woman. Stranger. Unamsalamia, habari yako, Bwana akubariki sana. Inafaa hata mkikutana wakati mnaanza kuchumbiana, mnapozungumza, kitu cha kwanza mnaanza na maombi. Tupige magoti tuombe. Sikia msichana. Na tena mnaomba vizuri. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uhusiano huu. Kijana atakuja mara ya kwanza, maombi ya pili, ya tatu, ataanza kuendaenda nyuma. Zile maombi ni nyingi. Anaanza kurudi nyuma taratibu. Mimi nawashauri watu wa Mungu, sikilizeni. Anzeni na Mungu. Soma hiyo kwanza.
Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni?
Mwanangu, ndio kifua cha mgeni ni mwanamke yeyote ambaye hamjaoana.
Mgeni.
Hajaoana. Ama wewe kama umeoa na kuna mwanamke mwingine, huyo ni mgeni. Kwa kifupi, unafaa kukumbatia kifua cha mke wako peke yake. Shika hiyo. Huyo ni mgeni, maana utamkumbatia alafu utamwacha. Nilikuwa kwa kanisa ingine, ndio nikwambie kisa cha kule JKUAT. JKUAT, nitakwambia JKUAT huko Egerton. Nilikuwa mwana youth kwa kanisa moja hapa Kariobangi zamani hizo. Nilikuwa naona hizo tabia sana. Unakuta msichana ako pale kwa youth group na si mmoja na si wawili. Wanachumbiana, wanachumbiana. Baada ya service wako pale nje ni kukumbatiana. Anakumbatia kila mmoja. Unajua alibaki amekuwa wasted. Maana every time unakumbatia kijana, mwili yako inagundua maneno. Nini hiyo? Sikia ni kama kuna stima fulani imepanda kutoka kwa kichwa. Tena unaenda kuja, Maiko, unamsalamia na unamkumbatia. Pa! Tena hiyo stima inagonga pa. Mwili inaendelea kuzoea kukumbatia, kukumbatia. Ndio unaona watu wengi hata katika ndoa zao hata hawafurahi. Alikumbatiwa akamaliza. Kwa hiyo ndoa hakuna kitu. Ukimkumbatia anakaa kama mti ya stima hapo. Ako tu hapo kama mti ya stima. Tumerudi kutoka kazini unamkumbatia anakaa kama kimuti kiko na hapo. Yaani maisha yake ya ujanani amekumbatiwa mara 10,000 na vijana. Ndio naona maandiko yakasema usimpatie mwanamke nguvu zako. Hamkuona ile andiko nilitoa? Nguvu zetu tunapatia Mungu. You preserve yourself. Hilo andiko liko wapi? Proverbs chapter 20 verse 6. Ni hiyo kweli? 31 wewe verse 30. Verse 3. Iko hapo. Proverbs 31 verses number 3. Ndio nirudi kwa kisa cha Egerton nikuonyeshe kidogo. Mimi nilipoenda Egerton zamani hizo tulienda kufundisha. Unajua huko walikuwa wanatuaminia sana zamani hizo. Nikawa nimeingia kwenye hall Saturday na Sunday, Sabato imejaa mpaka huko watu 500.
Hao ni vijana wamekaa kwa hall na ni Sabbath. Na unajua ni youth Sabbath, na mimi nafundisha. Na mimi nafundisha tu vile ninafundisha hivi. Kumbe huko kuna matatizo. Watu walitoka maushago zao wakaenda shule kusoma, walioana huko kwa macubes. Kuna kitu kinaitwa cohabiting. Cohabit, eh? Unakuta mwanaume na mwanamke wanaishi pamoja, wanalala pamoja. Wanalala pamoja. Ukienda kwa hizo macube, sikilizeni wazazi nyinyi mko hapa. Mimi nahofia sana wazazi. Martin Luther alisema, every institution that will not labor to instruct the young people in the sacred scriptures must become corrupt. Si alisema? Anasema, I fear that our universities will become the great gates of hell. Sasa katika hizo cubes unapata watu wana cohabit. Msichana uko na miaka ngapi? 20. Kijana 22. Kwa nini mnaishi? Na ni wa Sabato. Mimi naongea kuhusu Waadventista wa Sabato. Ndio nilikuwa nakuta hizo kesi. Huyu ameoa huyu na wanakaa pamoja. Huyu wanakaa pamoja. Na wengine hata ni wazee wa kanisa, elders, na wanajulikana kabisa huyu anaishi na huyu. Na yenyewe ukienda kuangalia utakuta Sunday asubuhi unakuta msichana ametoa vyombo anaosha. Amefunga nini? Leso. Namuuliza msichana, unafanya nini hapa? Huyu ni boyfriend yangu, niliona nisichukue cube ingine tukae na yeye tu save. Basi vile pesa yeye atalipa, wao wanaishi pamoja. Na wako hivyo and they are very serious. Ndio naona watu kama hawa wakiingia kwenye ndoa, ndoa kama hizo hata haziwezi kudumu. Maana siku zote yule msichana atakuwa nakumbuka yale ulikuwa unamfanyia. Ukichelewa kidogo, sema unakuja saa 4, hiyo siku ana amani. Ako wapi? Ako wapi? Ama ile maneno milele mpaka aende kwenye kaburi. Iko hivyo. Mkiiba itawafuata kwenye ndoa. Mkiiba, fanya makosa ya kuiba leo. Hapo hapo University of Nairobi, hapa hapa. Jamaa mmoja hata waliachana. Wameoa kabisa, yeye aliiba akachukua msichana, wakaiba wakafanya mambo yao. Na ni watu wa kanisa tunawajua. Ni kijana ya kanisa, alikuwa anaimbisha, ako na sauti nzuri. Msichana ni wa kanisa. Sasa wakaingia kwa ndoa, wakapata watoto wawili wako. Msichana akapata kazi huko Dadaab. Dadaab ni refugee camp. Mnajua mahali iko huko Turkana County. Kijana akapata engineering, kazi kubwa ya barabara hapa. Sasa weekend msichana anakuja, weekend tena anaenda ka wewe. Kwani walikaa? Baada ya miaka ya tatu wako na watoto watatu sasa. Mwaka wa 4 we, si yule alipata mzungu huko kwa Dadaab camp, si walianza maneno. Mimi nakwambia ukweli, hakuna yule anaiba anakaa kwa salama. Hakuna hata mmoja, itakufuata baadaye. Ndio na Mungu anasema the sanctity of the marriage vow. The sanctity. Wale ambao wanaingia katika ndoa wakiwa na sanctity, Mungu anawabariki. Kataa. Kimbia tamaa za ujanani. Kataa. Sasa mwanaume akiwa Nairobi anaanza kushuku. Bwana huyu hajakuja hii weekend. Nini mbaya? Anapiga simu, inakatwa. Anapiga simu kesho yake. Nilikuwa busy lakini nitateremka ile sabato nyingine, ile weekend nyingine ndio nitakuja. Hii nimekuwa busy kazini. Hey, wewe kuna kaliga huko? We, read between the lines. Inakuwa hivyo. Huyu anaanza kufikiria ama it begins to haunt you. Na unajua walifanya hizo vitu na hata hawajawahi hata kuungama na kutubu. Unakuta watu wanapatana, wana propose to each other, lakini dhambi za zamani hawajawahi kuungama. Najua mimi niko sawa, tena atavalishwa mpaka net. Net inamaanisha wewe ni bikira, si ndio? Lakini sasa unakuta huyu hajasema ukweli. Ndio nikasema katikati ya wiki, ukipata msichana ongea ukweli. Watu wanaomba pamoja, neema ya Mungu inawasaidia. Lakini wengine wanaficha kwa moyo. Hiyo ni ya zamani. Utazaa watoto, first born mlevi, second born amepotea kwa gambling, third born ni msichana kahaba. Wewe hujaona hizi vitu kwa hujaona?
Ujaona wazee na ni mtu mwenye heshima, watoto wako wako wapi? Mwingine ameweka Madrid manywele inakaa kama ile ya jogoo ya grade. Hujawaona? Hizo vitu zinafuata watu mpaka kwa ndoa mpaka mwisho. Ukianza pasipo Mungu utamaliza ukiwa na machungu. Usikubali kuingia katika uhusiano wa kimwili kabla hamujaunganishwa rasmi. Mungu anaita hiyo fornication. Na nikakuambia msichana, wewe, kitu ambacho kinafanya wewe uingie katika fornication, kwa sababu unaenda kwa kiubi yake kumpikia chapati, si ndio? Na kuosha hiyo nyumba yake, si ndio? Nakwambia kuja karibu, nipikie, tengeneza hiyo mandazi tukule, hata hiyo shati yangu ni chafu, osha. You are performing marital duties while you are unmarried. Unafanyia mwingine. Shetani anawatega. Waulize wasichana wengi, ulikamata aje mimba? Ah, mi hata sijui kuliendaje. Mimi nilikuwa tunapika makeki hapo baadaye, sijui. Alipika keki na mandazi, akaosha nyumba, hiyo kitu ingine yeye hakumbuki. Yeye anakumbuka tu baada ya miezi miwili anatapika. Unaniangalia? Kama lazima umtembelee, ende na msichana mwingine mmoja, muende wapi? Muende wangapi? Bwana munijibu. Muende wangapi? Mnaenda wawili. Na usimwambie mnaenda wawili. Wewe sema tu nitakuja Sunday. Yeye atajipanga vizuri. Ukibisha tu, akifungua anaona mko wawili. Ah. Ujue huyo ni jangili, enda kwenu. Ama kama lazima mkutane, endeni kwa uwanja mahali kila mtu anaona mnakaa chini ya mti, tuongee hapa basi. Ah, huko kwangu ndio mzuri. Kwa nini? Huko kwangu. Hapa. Fanya hiyo kitu. Ndio afanye vile anataka kufanya, watu wengi wakio hawezi kudhubutu. Maandiko yanasema tukimbie tamaa za ujanani. Tukimbie. Tukimbie. Mungu atawabariki wale ambao wanampenda. God will honor those who honor him, and God will despise those who despise him. Maandiko yanasema mtu asidharau ujana wako. Maandiko yanasema hivyo. Sasa hatuzungumzii tu hayo mambo, tunazungumzia masuala ya imani. Na niona katika hii Biblia Mungu alipiga marufuku vijana walio katika imani kuoleka ama kuposwa ama kuingia katika uhusiano na vijana ambao hawako katika. Deuteronomy chapter 7 verse 3, weka kwenye screen. Technical team, Bwana wabariki sana. Tuko pamoja eh? Msijali. Najua siku zote tukianzanga hii mapambano, nikitangaza tu shida, lakini Mungu atatusaidia. Soma hiyo watumishi.
Inasema, binti yako usimpe mwanawe mme,
Inasemaje? Unasikia wazazi? Binti yako usimpatie mwanawe mume.
wala usimtwalie mwanao mme binti yake, kwa kuwa atamgeusha mwanao mme asinifuate.
Ehe. Hiyo ndiyo pointi ya pili. Wacha Wakatoliki waoane wao kwa wao. Wacha wana matengenezo waoane wao kwa wao.
Kwa wao.
Na mimi simlaumu yeyote katika presentation hii. Niko na utu mwingi. I have a lot of compassion by the way. Najaribu tu kuadvise the young men, maana huwa wanaenda mbio sana. Wewe umeona beauty ya nje, si ndio? Umechunguza kama yeye ni health reformer kama wewe. Nyinyi mnacheza. Kuna mzee mwingine alikuwa ananipigia simu. Ako nominal. Ananifuatilia kwa mitandao ya mtumishi sasa. Mimi niliwacha kukula nyama. Aki, nimekubali ujumbe huo kabisa. Lakini nikienda kwangu ile harufu ya maini inatoka kwa hiyo jikoni. Bwana, mimi najipata tunakula hiyo. Hiyo kitu ni tamu bwana. Yaani vile mke anaikaranga nyanya, yani anajaribu hata kufunika mapua. Niwekee kidogo nionje. Yaani maisha yake iko na mazito, machungu, anaenda kuomba Mungu nisaidie. Nisaidie, najua hizo quotations ndio hizi. Mimi najua hii ukweli, lakini sasa hii nyumba iko na kashetani kengine. Kuna kashetani Mungu. Unajua katika courtship yao hawako wanazungumza hizo vitu. Are you a health reformer kama mimi? Unajua kama nyinyi wawili nyinyi si health reformers, hiyo ni story tofauti. Lakini kama mmoja wao ni reformer, na mwingine si reformer na mnaenda kuoana, jiandae, hata usisumbuke, wewe utakula tu. Watoto wote, mama ndiye anapikia watoto chakula. Huwezi kusema msikule hiyo, wacha akule pekee, watakula. Usijidanganye hapa ati wewe kama huyu mtumishi vile wewe ni health reformer na hiyo chupa yote uko nayo. Fanya makosa ya kuchumbia msichana hapa, mwana matengenezo ambaye si reformer kama wewe, ndio utaona shida. Unajua saa hii huwezi kuelewa ninasema nini. Wewe ingia katika hiyo ndoa, atajifanya siku ya kwanza ya pili, mimi ni reformer. Wewe ukichomoka piga mayogurt na mayai ile hujawahi kuona, na anamwaga samosa juu. Ukirudi amepanguza mdomo pole pole. Naona matatizo. Watoto ndio watakuja kukwambia, daddy tulikula yogurt. Moyo karibu inadunda. Watoto hawafichi, watasema tulikula yogurt na mayai na tukapatiwa switi. Nani? Mama. Jasho. Watoto hawataficha. Na hiyo ndio mwanzo wa matanga yako. Hiyo siku utasikia hiyo maneno, matanga yako imeanza rasmi, maana moyo itaanza kudunda kwa haraka. 80 times per minute. Alafu makosa ingine enda umuulize, matanga yako utaiongeza mara mbili. Ni heri usimuulize. Wacha tu, maana ukimuuliza ndio hata sasa kuja polepole kwa uwazi, aweke kwa uwazi. Kwa hivyo mimi nawashauri tu, hiyo ni Amosi 3:3. Wawili hawawezi kutembea pamoja wasipo. Mimi sisemi ya kwamba tuwe reformers cha lazima. Mimi hiyo si ujumbe wangu. That is not my message. My message is that is a present truth. Si ni kweli? Kama mmoja amekubaliana na ujumbe wa afya, hakikisha mwenzako katika courtship mumeelezana hayo mambo. Ukiona haamini kama wewe, wachana naye. Mtasumbuana mbele. Na asibadilike kwa sababu yako. Bado watapika hiyo samaki kama umeenda kazi, watakula tu. Watakula. Kuna andiko nilikuwa nimetoa ni gani? Hiyo nishasema kwa kichwa. Amosi 3:3. Deuteronomy tushasoma. Methali 31:3. Hiyo si tushasoma. Bado ayasoma. Proverbs 31 verse 3. Nirudi niweke kipengele 2 3 tumalize. Soma.
Usiwape wanawake nguvu zako,
Muna vijana inueni mikono. Wale vijana wa kiume inueni mikono. Umesikia hilo andiko? Rudia hilo andiko.
usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape, wala waharibio wafalme
Wala tumia, tulia. Maandiko yanasema usiwape wanawake.
nguvu zako.
Mimi siongei kuhusu nguvu za kuinua mawe hizo na mabox speaker. Sijui unanielewa wewe. Unaelewa eh? Kuna mambo sitaongea hapa kwa sababu ya watoto, lakini hata si watoto wengine, hata wako kwa mitandao, wako mbele yetu. Sikiliza. Kuna show ambayo tutaanzisha kwa YouTube, tutakuwa tunazungumzia mambo mengi. Mimi mara ya kwanza kusoma kitabu kinaitwa Adventist Home. Sikilizeni vijana mlioko hapa. Kama wewe uko kwa uhusiano wowote, tafuta kitabu kinaitwa Adventist Home. Unaona Messages to Young People iko sawa, lakini Adventist Home iko na mambo mengi zaidi. Iko na details. Inaingia mpaka ndani ya ndoa. Inaingia mpaka ndani kwa mambo ya pesa, managing finances za familia. Iko. You know, dada White anasema yule mwenye unaenda kupropose, is she an economist? Si ndio? Ama mnatembea na yeye town, mnatembea tembea mkiona vitu kidogo anataka chips. Kidogo ndio hiyo ingine anataka. Kidogo ingine anataka. Kidogo anataka muende. Kidogo yeye ni economist kivipi? Economy. Hiyo ni swali ambayo dada White ameuliza pale katika Adventist Home. Na muangalie. Nilisoma katikati ya wiki nikaelezea vijana ya kwamba si mambo tu ya ndoa. Marriage is not a bed of roses. Sio hiyo tu. Kuna mambo mengi. Angalieni historia ya mtu. Ndio unaona tunasema ukiingia katika uhusiano mtu anakuwa mwaminifu, anakuelezea the past history. Umekuwa na wanaume wangapi kabla yangu? 12. Kwa hivyo mimi ni wa 13. Meza hiyo mate kwanza, usimpigie kelele. Una meza kwanza.
Alafu unaanza kujiandaa. Sasa unaanza kupiga hesabu kwa mawazo. Ujue sisi ni wana matengene na kila mmoja amekuja kumtafuta Yesu, lakini kuna masuala hatuwezi kufunga macho. Kama umekuwa na 12 na mimi ni wa 13, wale 12 walienda kwa nini? Na ni nini kitafanya mimi nikae? Hiyo ni maswali unajiuliza kwa ndoa bado mkiendelea. Alafu sasa unaanza kuchunguza mtu. Past history. Past history ni muhimu. Na unamuuliza hawa 12 na anakuwa open kwako. Melala na wangapi hapo? Ah, wachana na hizo vitu, wachana na hizo. Anza kutoka pole pole. Unaona anakwambia uachane na hizo vitu. Heri aseme muombe pamoja wawi. Unanielewa? Si mtaingia kwa ndoa? Kama alitoa mimba na huko nyuma, wewe watoto wako watakuwa, Mungu atakuruhusu wewe na watoto kwa hiyo ndoa. Mwingine alinipigia simu katikati ya wiki akaniambia, mchungaji, mimi nimetoa mimba mara mbili. Alinipigia simu baada ya presentation tulikuwa nao, nifanye nini? Na saa hii niko kwa uhusiano na kijana mwingine, akaniambia openly. Nikamwambia sikiza, wewe kwanza kitu umewahi kutubu hizo dhambi? Hapana. Mimi niko hajawahi hata. Na saa hii wako kwa uhusiano wanaenda kuoa. Na ule kijana mimi nashangaa kama amejua hizo vitu. Inamaanisha wakiingia kwa ndoa matatizo itaanza. Hapo ndio unaona laana ya Mungu inafuata watu. Mtu amezaa mtoto. Hii tena ni gani? Mtoto wako na shida. Anazaa mtoto wa pili, matatizo. Si lazima awe mgonjwa, lakini hizo laana zinafuata watu. Mungu anasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, maanake hawakuungama hizo dhambi. Nito consequences. Mimi sikutishi, nakwambia reality. Na unafaa kushukuru Mungu maana kuna mtu anakueleza. Ukisimama pale kwa stage usikie shida ambazo ziko kwa hizi manyumba, watu waliooana, ndio utajua ninasema nini. Unajua watu wameenda mpaka kwa wachungaji wanasema mimi nilirogwa. Bwana, hii familia yangu iko na shida kiasi hiki, ni kama nimerogwa, mchungaji niombee. Paulo anasema usiwe wa haraka kuwekelea watu mikono, chunguza historia yao. Hao watu wametoka wapi? Ni mambo gani wamefanya zamani katika siri ambazo hawajaungama? Mungu ameziandika katika vitabu vya mbinguni. Jambo la kwanza, unafaa kuwaongoza waone dhambi, waweze kuungama dhambi hizo katika uwazi. Ndio naona kama kuna jambo lilizungumzia katikati ya wiki moja ambayo mimi niliona pia imenigusa sana. Ili nigusa nikasema wacha nizungumzie hili jambo. Kuna vijana wengi wako hapa, unaona unachumbia msichana na msichana ako na mtoto mmoja ama wawili, si dhambi. Si anafaa kuoleka? Si hata wewe pengine uko na mtoto na umekuja na yeye. Unaona watu wanasema, ah, mimi niko na mmoja, mimi niko wawili, nakupenda. Ah, utanipenda mimi natoka kwetu. Watu hawashughuliki kuuliza na huyu mtoto mama yake ni hawashughuliki kabisa. Hawashughuliki. Yeye anasema tu mimi nimempenda basi. Haya, twende kwetu. Anaenda anaambia mama ya msichana, mimi niko na mtoto mmoja. Ah, basi sawa. Watu hawashughuliki kabisa kuuliza. Wanaingia kwenye ndoa. Baada ya kuingia kwenye ndoa, matatizo zinaanza. Kwa sababu huyu jamaa anakuja kugundua kumbe mume wa huyu jamaa, ingawaje hawaishi pamoja, ingawaje hawawezi kurudiana kwa sababu zao, lakini bado yuko hai na hajaoa kuingi. Na wewe ushakamata, umejikamatia. Wakorintho wa kwanza 7:10 chap chap. Ndio matatizo yanayotukumba. Mzee usilale, niko karibu kumaliza. Pande ile naona mwingine anasinzia. Technical team tuko pamoja. Bwana akubariki sana. Wakorintho wa kwanza 7:10. So
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
nini? Si mimi, ni Bwana. Mke asiachane na.
Na mumewe.
Sasa unafaa kuchunguza huyo msichana aliye na mtoto, mume wake ni nani? Mchunguze. Unachunguza ni vizuri vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafaa uchungu.
Uchunguze.
Do not fall in love. If you fall in love, the marriage life will wake you up and it will be too late. Najua mimi nimemfall manze. Ah, nimekufall, nimekuanguka, anguka nayo. Gen Z.
Anguka na hiyo. Wakiwa hapa stage, unaona msichana anapita, anguka na huyo. Amemfollow. Love is not blind. There are questions to ask your partner. Umekuwa na mwanaume, huyu mtoto ametokea wapi? Akueleze. Let her speak the truth. Kwa sababu you are saving your life, your generations and the truth of the first, second and third angel. Tunataka kuupeleka bila stress. Ama unataka kuwa unahubiri na vitu iko kwa akili yako. Ukimaliza ukiweka maiki chini, ai, naenda kwa ile nyumba. Maandiko yanasema mke asimwache mumewe.
Mumewe.
Soma
Inaendelea ikisema, lakini ikiwa ameachana naye,
na iseme. Lakini ikiwa wameachana kwa sababu yoyote ingine isipokuwa uzinifu,
naye akae asiolewe.
na wewe ushajikamatia, inakuwaje? Ushajikamatia. Wengine hata wameficha watoto nyumbani, ako hapa tu. Nimeona wengi. Tuko naye hapa, ni msichana barobaro, ako kwa youth group nyumbani ameacha watoto wawili. Wewe ushajikuachulia. Ako tu Nairobi hapa. Unavaa unachunguza vitu bwana. Saa zingine unaenda hata kwao, kwenyu ni wapi? Anakuambia. Chukua hata namba ya dada yake, wasichana ambao ni marafiki zake, chunguza yeye. Chunguza huyo mwanaume, kwao ni wapi? Marafiki zake ni akina nani? Wakupatie information. Wengine ni mashetani wametumwa kutuangamiza. Wewe unadhania kila mtu ni mwana matengenezo hapa?
Hapana.
Wengine ni vijana wamekuja mission bwana. Hako na mission specific, na ukianguka hapo matatizo. Utaingia katika shida, na maandiko yanasema utapotea. Maandiko yanasema akae asifanyeje?
Asiolewe.
Asifanyeje?
Asiolewe.
Sasa na wewe ushakuachua inakuwaje? Kijana mmoja alinipigia simu, niko karibu kumaliza, akaniambia, "Pastor, unajua mimi nilioa msichana. Nimekuwa na kesi nyingi jamii. Saa zingine mpaka najirumia, hii tuna solve aje?" Huyu kijana ako na miaka 2 katika ndoa na amegundua yule msichana kumbe alikuwa na watoto nyumba. Ameleta watoto wengine wangapi? Unajua ni mama alificha. Na wamama ni washenzi. Wamama ambao Yesu akai ndani yao wanaficha, hautajua. Hakuna siku utajua. Wanaficha vizuri. Miaka 2 amezaa mtoto wa kwanza, anaenda kuzaa wa pili. Kijana amegundua kumbe huyu jamaa, kumbe huyu msichana hakukuwa ni ayuth. Alifichiwa watoto kwa dada na wanaficha vizuri. Umeleta mpaka mahali watu hautajua. Wewe unacheza wewe. Chukua muda wako. Kwa kifupi ninasema chukua muda wa chunguza mtu. Ndio naona katika roho nabii tunashauriwa early marriages are discouraged. Chukua muda wako. Chukua muda wako kuelewa mtu ni nani. Usimuone tu hapa ni mwana matengenezo. Take your time to understand somebody. Itakusaidia wewe. Itasaidia maisha yako ya kiroho, maisha yako ya imani. Tumeanza movement ya wana matengenezo. Mungu anataka vijana wote tuwe washindi katika ufalme wa Mungu.
Amina.
Usiingie katika shida jameni, watu wa Mungu. Mnanielewa eh?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unachukua muda wako kuangalia mtu. Kipengele, unajua hata sina simu, sijui ni saa ngapi ninyang'anywa. Nataka kuona. Niambieni bana, mimi naweza ongea sana.
Saa 6:40.
Bado ni nini sasa hiyo? Angalia sasa. Kitu kingine ambacho nimekizungumzia katikati ya wiki ambacho ni muhimu zaidi. Tuliona ya kwamba mke mwema ama mume mwema hutoka kwa nani? Sababu hilo andiko limeandikwa ni hii. Ni kwa sababu sisi kama wanadamu hatuwezi kuangalia mioyo. Hatuwezi kuangalia mioyo. Wakati ambapo vijana walioko duniani wanaangalia mambo yanayoonekana. Ameoa mapaja, ameoa miguu. Wengine wanapendezwa na miguu, si ndio? Wengine sura, si ndio? Wengine, huyu msichana nilipenda meno yake tu, meno. Nimemuoa. Ananikunywa. Hujasikia vile wanaongea? Meno. Bana, yaani huyu msichana akicheka naona mavitu pande ni na meno iko na mwanya. Mimi nasikia magoti imeisha nguvu. Si unajua wanapenda meno na pande hii.
Wakishaoana baadaye hiyo meno, tuseme apate ajali kazini, nga meno inatoka. Anaanza kugeukia mipango ingine ya kando. Alioa meno. Sasa meno hakuna. Hamjaona hizo vitu? Hamjaona hao ma celebrities kwa TV? Mtu ameoa hips za msichana. Anakaa poa. Kumbe hajui ni mataweli zimefungwa na huko. Atagundua huko mbele. Wewe ndio ule ama ni sister yake ametembea? Ni mimi. Ah, ni wewe. Yaani wameshaoana siku zote. Kijana mmoja msichana mmoja aliposwa na kijana mmoja anavaa kofia siku zote. Na unajua yeye haulizi na huyu vipi na hii kofia? Unajua yeye na ni mwaka mzima akasema tufanye arrangements za marriage. Jamaa ako na pesa zake. Wakapanga na wazee wameenda kutembea. Kofia yake hatoi, akibadilisha anaweka, lakini hatoi kofia kabisa. Sasa ile siku ameenda kwa wazazi, wakakaa hivi chini. Unajua ashapanga kila kitu, kwa ameambia mama wageni wanakuja na wenyewe walikuja. Sasa msichana amejificha na huko amejivaa vizuri, anambia mama wamekuja, twende unionyeshe ni yupi. Kufika kwa nyumba, anaangalia haoni. Ai, mama hajafika. Na si ati anakosea, anaangalia kila mtu na haoni. Ndio amezoea kuona kofia, haioni. Sasa anaita mzee mmoja alikuwa anajua hapo. Mzee, kuja. Kwani mumemwacha wapi? Ah, si ndio yule amekaa pale katikati. Ati nini? Jamaa amekaa katikati, kichwa yake iko na kanundu na hapa iko hivi. Amefura hivi yako na kanundu. Anakaa kama ile angamia iko na hapa. Kumbe alikuwa na ajali akiwa mtoto. Sasa msichana na ati ni yule yako na anakaa kama ako na kitu ya ngamia hapa. Si ndio huyo? Ah, hapana. Hiyo mambo sitaki. We, jua mwenzako bwana. Alishangaa. Si ni mimi babe, si ni mimi. Ah, we ni nani? Ah, akaambia mama yake hii mambo imeisha. Si ni huyu? Ametoa kofia mara ya kwanza. Jua mwenzako. Jua mwenzako. Mwingine anaenda kuolewa na ajui mwenzake. Mjue. Fahamu mwenzako. Chukua muda. Natoa visa hivi kwa sababu watu hawachukui muda, wanakuwa disappointed. Ilikuwa natoa andiko gani kabla sijafika hapo? Ilikuwa Genesis. Wao ndio wanaona, si ndio? Haya, nazungumzia jambo la mwisho ninatoka hapo. Genesis chapter number 2. Jua mwenzako. Enda kwao nyumbani, asante, barikiwa. Jua culture yao ni gani. Kama wewe ni Mjaluo unaenda kuoa Kisii, jua huko Kisii kuko vipi, jua Ujaluoni kuko vipi. Unaelewa mambo mengi, unachukua muda kuelewa culture, kwa sababu familia ambazo zinaenda kukutana ni familia mbili. Umuoi tu yeye, it is families that are coming together, mnaelewana. Mambo ni mengi. Kabla ya wazee wa kanisa kuhusishwa, hakikisha unawaelewa mahali ambapo unaenda kuingia kwenye ndoa. Nasoma andiko la mwisho ninapotoka hapo, Mwanzo 2 mstari wake ni wa 18. Biblia inasemaje?
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akasema, ndio. Alafu mstari wake ni 21 inasemaje?
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Kisha alafu
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Asante. Kwa hivyo wakati mwanamke Eve anapoumbwa na Mungu, Adamu alikuwa anaona ama alikuwa kwenye usingizi?
Kwenye usingizi.
Kwa hivyo Mungu anamaliza hiyo shughuli kabisa. Huyo jamaa amelala, ako kwa usingizi, si ndio? Yeye kazi yake ilikuwa ni kuomba, anamtegemea Mungu. Mungu anafanya mambo yake, yeye anamtegemea Mungu. Kwa hivyo ninapomaliza ni ya kwamba principle ya kwanza katika Biblia ambayo mimi nilijifundisha na huwa ninaisema siku zote, wakati Adam aliumbwa, alipoamka alimwona nani wa kwanza?
Mungu.
Alimwona Mungu. Na Eve anapoumbwa huko kando, anapoamka Hawa anamwona nani kwanza? Ati anaona Adam. Si ni Mungu hebu endelee na hilo andiko tuone. Ni Mungu alimleta kwa Adam, ndio Adam akamuona. Eve anapoumbwa, anapoamka anamuona Mungu kwanza. Ukisoma 22 inasemaje?
Inasema, Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Kisha alafu subiri, alikuwa na Adam ama alimleta mahali Adam yuko?
Alimleta penye Adam.
Kwa hivyo Eve alimwona nani kwanza?
Mungu.
Adam alipoumbwa alimwona nani kwanza?
Mungu.
Ni nani alileta pamoja?
Mungu.
Mungu alileta nani? Alichukua mwanaume akampeleka kwa mwanamke ama ni mwanamke aliletwa?
Mwanamke aliletwa
Mke mwema hutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa hivyo tulia, ambia kijana mwenzako tulia, kuwa kwa usingizi Mungu ataleta. Hata waambiani. Unajua wengine wamekuja hapa kutafuta lunch, hapo atakuwa anaona. Si mbaya, lakini kuwa na mawazo ya kwamba Mungu ndiye atakupatia the final say. Si ndio inasema Proverbs 16 verse 1, the preparations of man are in his heart, but the final answer is of the Lord. Bwana awabariki sana. Neema ya Mungu iwatoshe. Bwana awabariki. Tunaomba. Kabla tujaomba, si tuimbe wimbo wetu, tusimame imara. Umtetee Mungu duniani. Tuimbe stanza 1. E Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwamba ni pekee. Dhambi ikilemea, tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini cha enzi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetukutanisha kama vijana wana matengenezo pamoja na wale wanaofuatilia kwenye mitandao, ili kwamba tuweze kuimarika katika ukweli, tuweze kujikumbusha maneno ya Mungu yatakayotusaidia kuwa na uzima wa milele. Neema yako itutoshe. Endelea kutubariki. Samehea kila mmoja wetu dhambi na makosa. Katika makosa ambazo tumefanya nyuma pasipo kujua, tunaomba neema yako itutoshe. Tunapoungama dhambi hizo, utusamehe kila mmoja, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea vijana wote ambao tumekuwa na vipindi wiki nzima, kusiwe na yeyote atakayepotea. Wale ambao ni wanyonge kiimani, wadhaifu, Bwana uwaimarishe. Tetemesha ngome zote za giza na falme zote za mkuu wa anga hili, ili kwamba shetani asije akamshinda yeyote kati ya vijana waliojitosa viwanjani kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Endelea kuwasaidia wale ambao wako katika mahusiano, wanaendelea kukuomba mfalme wa amani. Endelea kuwasaidia vile vile, ili kwamba uchumba wao uweze kufikiria kilele cha ndoa. Yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuna imani ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho, na kama kuna jambo ambalo shetani angelifurahia zaidi ni kama angewasababisha vijana wengi waweze kupotea katika swala hili nzito linalohusu uzima wa milele. Usimruhusu yeyote apotee. Endelea kuwasaidia. Funika kila mmoja wetu chini ya mbawa zako. Neema yako itutoshe. Damu ya Yesu Kristo itufunike. Zaidi ya yote, malaika watakatifu wazidi kutukumbusha maneno yako. Endelea kutusaidia tunapokamilisha maombi ya jioni ya leo. Uwe pamoja nasi tutakapoombea vijana baadaye. Neema yako iwe pamoja nasi. Hatuna mengi ya kusema, tunaomba mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Bwana abariki sana.